Mtazamaji wa chaneli yetu, tupo hapa bana na Ustadhi Shafi. Ustadhi, kwa sababu ni Muislamu, tumeona tupate hii elimu kutoka kwa Waislamu wenyewe ambao ndio wataalamu wa kuchinja. Kuna kauli hii hapa kwamba Wakristo wengi ni maskini na ni ngumu sana kumtafuta mlokole bilionea kwa sababu Wakristo hawaijui ibada ya kuchinja, kutoa kafara. Okay. Mafundisho ya mchungaji wetu IPM anatufundisha kwamba ili tufanikiwe inatakiwa tuchinje. Kuchinja mnapata faida, mnakuwa matajiri. Tukaona kweli kwa upande fulani, kwa sababu wanaomiliki mabasi wengi Tanzania, wanaomiliki sheli wengi ni Waislamu. Na shehe, sisi tunajua nyinyi mna ibada ya kuchinja, kutoa kafara. Je, ni kwa kiasi gani hii inaweza ikasaidia mtu akawa tajiri kama mwenzetu huyu mchungaji anavyofundisha?
Kwanza simulizi sio kweli anachokisema, kwa sababu kama utajiri ungekuwa unapatikana kwa kuchinja, basi ungekuta mimi nimepaki migari nje hapo kwa sababu ya kuchinja, kwa sababu mbuzi 110,000 tu, kondoo 100,000 unapata, basi ningeipaki migari, maana kila wiki ningekuwa nachinja kondoo mmoja. Kuchinja hakuleti utajiri. Historia ya kuchinja ni inatokana na Nabiullah Ibrahimu alayhi salam, ambaye Mungu alimpa mtihani wa kutopata mtoto. Anafikisha miaka 90 ndo Mungu anampa mtoto. Historia nadhani inajulikana kwamba alikuwa na mke wake anaitwa Sarai. Sarai alipoona kwamba apate ujauzito, alikuwa na mjakazi wake Misri anaitwa Hajar, akamwambia Ibrahimu, muingilie mjakazi wangu, huenda nikapata uzao kupitia kwa yeye. Kwa Ibrahimu akasikiliza sauti ya Sarai. Sarai akamchukua Hajiri mjakazi wake, akampa Ibrahimu mumewe awe mkewe. Mkisikia Kiswahili hapa, akampa Ibrahimu mumewe awe mkewe. Hii ni Biblia imesema hivyo. Japo kuna watu wanasema Ibrahim kazini, lakini haiwezekani baba wa imani akazini. Lakini Ibrahim mpaka miaka 90 ndo Mungu anampa kile kitoto. Yule mtoto anafikisha umri wa kwenda sokoni na kurudi, Ibrahimu anambeba mwanae kafurahi. Mungu anamwambia Ibrahimu, mchinje huyo mtoto na muhitaji. Anajaribiwa sasa. Ibrahimu anamchukua mwanawe anamwambia, nimeota usiku na kuchinja, unasemaje? Akampeleka mahali pambali ili asimuonee huruma. Historia zinasema akamfunga hapa ili mradi mtoto asifanyeje, asimwangalie jicho la huruma. Alichinja zaidi ya mara tatu, simulize kisu akiendi. Mara nne ndo Mungu akateremsha kondoo, akamwambia usimchinje mwanao, umefanikiwa. Nilikuwa nakupima imani, mimi na mtoto wako unampenda nani? Akampa kondoo akachinjwa. Hii ikasababisha ukienda Maka, sisi kuna kipengele cha kuchinja kama kafara, na nyama inagaiwa kwa maskini. Na ukipata mtoto wako siku 7 na kuendelea, Mtume anasema mfanyie hakika, mchinjie mbuzi au kondoo. Kwa nini? Unamwekea bima ya afya mtoto wako, kwa sababu hakika ni tendo ambalo unamchinjia mtoto kondoo ama mbuzi kwa lengo la kumweka sawa mifupa yake, hata akidondoka asiumie. Ile tunaita bima ya afya kwenye Uislamu. Kwa hiyo bima ya afya kwetu sisi inaanzishwa toka mtoto akiwa na umri wa miaka 2 siku 7, yani zinaenda zile 7 7 ndo unamfanyia bima yake, unamchinjia. Kwa hiyo kuchinja, bwana simulizi, sio kwamba kunaleta utajiri. Kuchinja kunafanya kafara ya wewe na Mungu wako. Mungu katika kitu anachopenda ni kafara. Kwa hiyo kuchinja kunalinda mali, kuchinja kunalinda biashara zako, kuchinja kunalinda husda na fitina katika maisha yako. Na ndio maana katika Qur'ani Mungu anasema ufaswali lirabbika, omba dua lakini usiache kuchinja. Ukichinja tu, inna shaniaka huwal abtar, anayekufanyia fitna, husda, ushirikina, uchawi, vyote Mungu anavivua, anavirudisha kwake mwenyewe. Ndio maana unakuta matajiri wengi wanachinja, wanalinda zile mali zao, wanalinda biashara yao. Sio kwamba kuchinja ndo kunaleta mali. Kuchinja hakuleti mali, kuchinja kunaleta biashara zako kulindwa. Ila na dua kubwa ukitaka kumuomba Mungu, kafara yake nayo ni kuchinja. Chinja afu agawie maskini. Unajua kuna maskini anakaa mwaka hajala nyama, si ndio bwana? Basi ile ukichinja unamwambia Mungu, natoa kafara ya kichinjo hiki kwa maskini, nifungulie ya kwangu. Kwa hiyo unawapa wale maskini zile mali. Huenda kwa dua hilo unalifanya Mungu akakufungulia. Lakini sio kweli kwamba ukichinja tu unapata mali, basi tungekuwa Waislamu wote hakuna maskini saizi. Ila Mungu anampa mtaka. Isipokuwa kuna kitu kimoja ambacho tunacho. Mungu katika Qur'ani anasema, fa amma man a'ta wattaka, anayetoa pesa zake kisha akamcha Mwenyezi Mungu akakubali kufanya matendo mema, fasanuyasiru lilyusra. Mungu anasema tunampa maisha mazuri duniani na akhera, maisha yake yote yanakuwa super. Kwa hiyo kuna vipengele ambavyo Mungu kapanga vya kumuomba na vya kufanya hivi Mungu akurahisishie maisha yako. Lakini Mungu humpa amtakaye. Sisi sote tunatamani kuwa matajiri, lakini Mungu kakadiria, simulizi utakuwa hivi, wewe utakuwa hivi. Hata ukijitutumua vipi, Hauwezi kufanikiwa.
Hata ukichinja mbuzi 200.
Hata ukichinja mbuzi 5,000, 10,000, Mungu akikuandikia riziki yako itakuwa hivi, riziki yako itakuwa hivi. Mfano mimi simulizi, nijitolee mimi mfano. Mimi simulizi, watu wengi wanaamini kwamba kwa namna hivi mnapokuja mnarekodi umaarufu hivi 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 hivi. Sometimes mimi najua na watu hapo nje, kina mama, wazee, kama Ramadhani huwa wanapanga mstari wananifuata mimi. Kwa nini? Vile wanavyoniona wanahisi mimi nina uwezo. Vile wanavyoona wanahisi mimi kwa Bakhresa nagonga hodi tunaingia, nikienda kwa GSM pale siulizwi. Kwa hiyo wanahisi kwamba mimi nina uwezo wa kuwasupport wao, lakini mimi sina uwezo, mimi mwenyewe hata gari sina na uwezo hapa, lakini kile ninachokipata kile basi mimi ndo nagawana na wenzangu. La siri ya kufanikiwa ni kutoa.
Okay.
Umeelewa? Nitakuuliza swali la msingi sana leo. Hivi mbwa na ng'ombe Tanzania wengi wepi?
Wengi wengi ng'ombe.
Kwa nini? Mbwa kwa mwaka anazaa mara ngapi?
Sijui. Mbwa anaweza kazaa mara mbili, mara mbili.
Mara mbili. Na watoto wangapi?
Watoto kuanzia 6
Ng'ombe kwa mwaka?
mara moja, tena hata zaidi ya mwaka na
Sawa. Wanaokufa kwa wingi
wanakufa kwa wingi ng'ombe.
kwa sababu wanachinjwa.
Ndio.
Umeona? Lakini wengi bado nini?
Wengi bado ng'ombe.
Kwa nini unadhani?
Sijui.
Yaani hapo kuna kafara ya kwa sababu wanatolewa sadaka.
Okay.
Umeelewa? Mbwa wanazaa kwa mwaka mara mbili, tena watoto 6, alafu hawafi sana. Ng'ombe anazaa mtoto mmoja lakini wanachinjwa sana. Lakini bado unakuta ng'ombe wako wengi. Kwa nini? Kule kujitoa kwao kafara kwa watu kuliwa ndio kunasababisha ongezeko lao. Kwa hiyo mwanadamu naye anapotoa pesa kuwasaidia watu, Mungu naye anamfungulia zaidi ili mambo yanyoke. Pata bwana simulizi. Kwa hiyo sio kweli kwamba eti kuchinja ndio kunaleta pesa. Tusingekuwa tunafanya kazi, kwa tunachinja tu.
Lakini kuna utaratibu wa kuchinja ili kupata huo ulizi wa mali, au katika kuomba ili nifanikiwe nipate mali, kwa sababu nimeona kama umefundisha lakini umerudi mle mle kwamba unaweza ukachinja kwa ajili ya kuomba mali au kulinda mali. Kuna utaratibu fulani wa kuchinja.
Si kuomba mali, kuomba maisha yako Mungu akukujulie. Sisi hasa tunadua Rabbana atina fi dunya hasana, Mungu tujalie mazuri katika dunia. Kwa hiyo ile unaweza kusema mimi naomba dua, lakini kafara yangu natoa nyama kwa maskini na mayatima. Unatoa ile kafara ya kuchinja. Haimaanishi kwamba eti kwa mimi ninachokataa kule kusema kwamba kuchinja ndio utaratibu ya kupata nini? Kupata utajiri, ndio mimi ninachokikataa. Mungu unaweza kuchinja ng'ombe hata 200 asikupe utajiri kama kukadiria hivyo. Kwa hiyo kule kuchinja kunasababisha kafara ya kumuomba Mwenyezi Mungu kwamba mimi nahitaji kitu fulani, kafara yangu hii nachinja. Sijui umenielewa? Ndicho ninachokusudia mimi. Kwa hiyo ina maana kama tungekuwa tunachinja tunapata utajiri. Kwani ukienda Wakristo, kwani hakuna Wakristo matajiri?
Wapo, lakini labda hawafiki level za Waislamu.
Ni hapa tu Tanzania ndio naona Wakristo sio matajiri, lakini nchi za watu ukienda huko matajiri ni nani? Nenda Uingereza, nenda Kenya, nenda Nairobi, sawa? Nenda ile nchi ambazo kuna Wakristo, unaziona kuna mabilioni ya asma, hakuna. Wanachinja wale. Sasa ni vitu tu ambavyo yeye anavisema tu, lakini yeye alikuwa Muislamu. Sasa anasema alikuwa Muislamu. Ana magari mangapi? Ana nyumba ngapi? Ana utajiri gani? Sasa ni vitu ambavyo anavitamka tu, yeye afundishe kwamba Biblia inaruhusu kuchinja.
Okay.
Sawa? Kwa mfano ile Pasaka tuliyoisoma, siku ya 14 wafanyeje? Wachinje, inaruhusu kuchinja kama kafara, lakini asiwaambie watu kuchinja ndio kunaleta mali. Kuchinja sio sababu ya mtu kupata mali, ila kuchinja unaweza kuchinja kafara kama kumuomba Mwenyezi Mungu. Na Mungu akitaka atakupa, asipotaka hakupi. Kwani wangapi tunamuomba Mungu atupe na atupe? Diria nyewe kuwa matajiri, maisha yenu yatakuwa hivyo hivyo. Wapo, ndio maana tuna level ya maisha yale. Tuna maisha yale ya juu, kuna watu wa maisha ya chini, kuna watu wanaomba omba kabisa, waombaji kabisa. Wanapita kuomba shilingi 200, 300, 400, 500.
Okay. Sawa, kwenye hili ustadhi tumalize, nilikuwa sijamaliza sehemu moja, nimekosa pale kipande, nataka turudie tena hili swali. Nataka nirudie tena hili swali la viongozi wa dini ambao huwa mnakosoa wale mnaowaona kwamba kwa haya matendo hao wanachofanya ni manabii feki au ni viongozi feki wa kidini. Nyinyi huwa mnapata hasara gani ikiwa nyinyi tayari mmesoma, mnaelewa huyu ni feki, kwa hiyo hamwezi kutapeliwa nao kama wanatapeli watu au wanaopotosha watu, hamwezi kupotoshwa. Nyinyi wakitapeliwa wajinga wajinga, labda kama sisi ambao wenye tamaa tukiitwa tukaambiwa bwana hiki kitu utapata utajiri, nyinyi huwa baadaye mnakuja mnakosoa. Mnafikiri mnapata hasara gani nyinyi watu wengine tu wakitapeliwa ambao sio nyinyi?
Sisi hatupate hasara duniani, sisi tutapata hasara kuulizwa na Mungu.
Kwa sababu huyu anatumia maandiko ya Mungu kufanya utapeli, wakati Mungu hataki hivyo vitu kufanya. Kwa hiyo sisi tunaojua tunatakiwa tukushike masikio wewe. Simulizi, bwana, unachofanya iko sio sahihi, twende katika mstari huu, au wewe unaifanyiwa au kufanyiwe kitu kizuri. Maisha ya duniani yanapita, kuna siku tutakutanishwa katika maisha ya akhera. Kwa hiyo sisi kazi yetu kama aliyofanya Bwana Yesu, bali sikuja kuwaita wenye haki bali wenye dhambi. Kwa hiyo wale ambao wanaofanyiwa mabaya, si ndio tunatakiwa tuwatetee. Jamani, nyinyi mmesoma Biblia, Biblia iko hivi, mbona mnawadanganya hao watu? Sisi tusiposema, kwa mujibu kwetu sisi Waislamu, kama tusiposema hatuwezi kupata pepo. Sijui umeelewa? Sababu Mungu atawauliza wale, nyinyi hamjaambiwa? Sijui umeelewa? Hatujaambiwa, sisi tutahukumiwa. Lakini hivi tunavyosema tunajivua dhima kwamba wewe acha kuwadanganya hao bwana. Hao watu wanatafuta hivi lakini unawadanganya. Nikwambie simulizi, pesa, utajiri ukishapata jina na nafasi mwepesi sana. Sema Mwamposa anakusanya watu 100,000, sawa? Wale watu 100,000 atawauzia maji, sawa?
Ndio.
Auze 1,000 1,000 tu. Shilingi ngapi hiyo?
Hapo milioni 100 inafika.
Hesabu ndogo sana. Auze mafuta 5,000 5,000, shilingi ngapi? Kwenye watu 100,000.
Milioni 500 na
Milioni 500 hiyo. Si ndio hivyo? Haya milioni 500 unadhani kwenye watu 100,000 wale watakaotumia mafuta watu 2,000 hawafanikiwi? Hata kama hawajafanikiwa kwa mafuta, lakini Mungu aliwapangia wafanyaje wale?
wafanikiwe.
Wafanikiwe. Kwa hiyo yeye anaonyesha kwamba yeye ndo kafanikisha. Kwa hiyo hesabu tu ni za kupiga tu zile, hakuna nyingine. Kwa hiyo ndio maana nakwambia sisi tunawazindua wale kuambia kwamba hapana, iko mnachokifanya sio kitu sahihi, mnawadanganya watu kutupia mgongo wa dini. Kwa hiyo tunawazindua sasa kina simulizi kule, msiende, amko sehemu salama. Sasa wale wanatupiga vita kwa sababu sisi tunawazindua hawa. Wakishazinduka kule biashara tena kwa nini? Hakuna. Sijui umeelewa. Biashara hakuna. Watu tena watatafuta sehemu nyingine za kwenda. Na ndio maana unakuta mtu anatoka zake kuja hapa anaitwa kiboko ya wachawi, anatengeneza nini na jina gani Tanzania? Kiboko ya wachawi. Nini na shilingi ngapi? Milioni 20. Milioni 20 nitakwenda nayo hii, nitakuwa nagawa hii milioni 20 yote hii nitagawa, watu watagombana, lakini ukiingia ndani kuniona 500,000. Umeelewa? Na wewe unadaika kwa nini yule anachukua milioni 20 anagawa? Ah, yule anamtambua fedha sana yule. Kwa hiyo mimi nakupa fikira yangu, pesa utapata hivi, utapata hivi, lakini kwanza 500,000. Watu wanagombania. Hivi 500,000 ziwe ngapi nirudishe milioni 20 yangu?
Sasa 40.
Chache tu sana. Zikiwa mbili, 40 tu, 40 tu nisharudisha milioni 20 yangu. Watu wanagombania pale mlangoni kumuona nabii, mtume kumuona. Sasa lile jambo linaingizwa, linaingizwa, kila mtu anakubali kwamba yule mtume na nabii. Kumbe ni kitu cha uongo. Kwa hiyo sisi tunapowakosoa hawa, alafu wanaturadi kutuambia hivi hivi, sisi hatuachi. Mimi siwezi kuacha simu. Wakosoa watu mpaka washikamane na kitabu cha Mungu. Ndio nilivyo.
Labda haya mambo yalishaonekana tangu mwanzo, labda tukisoma hivi vitabu vya kale kuna mambo kama haya yalionekana kwamba labda tunapata hawa manabii ambao kutaja wanataja jina la Yesu, tunaona kabisa na kweli kuna vitu ambavyo wanavifanya. Haya mambo labda zamani yalikuwepo au tumekuja kuanzisha sisi sasa hivi.
Yesu alishatuambia katika Mathayo 24:24. Sawa eh? Mathayo 24:24 Yesu alisema maneno yafuatayo kwa tahadhari, ambayo alisema 24 mstari wa 24 alisema, tazama watatokea makristo wa uongo. Sawa bwana, na manabii wa uongo, nao watatoa ishara kubwa na maajabu, wapate kuwapoteza kama yamkini hata walio wateule. Yani kuna watu watakuwa na imani watapotea, wale watawapoteza. Anasema tazama, nimekwisha kuwaonya mbele, basi wakiwaambia yuko jangwani msitoke, yuko nyumbani msisadiki. Anatuonya Bwana Yesu. Kwa hiyo haya mambo hayakuwepo, yanakuja sasa hivi, na yanakuja kwa sababu ni plani watu wanayotumia kutokana na jamii ya sasa haitaki kusoma, haitaki kujua dini. Jamii ya sasa inahitaji pesa na utajiri kwenda mbele, ndipo iliposhindwa jamii hapa. Kwa hiyo akitokea mtu sasa hivi mahubiri yake akisema bwana mimi nahubiri hapa kwa ajili ya ibada, apate mtu hata huyu. Lakini ukitaka kupata pesa, sema mimi nina miujiza na maajabu naifanya hapa, hautakula hela mpaka basi. Sijui umeelewa.
Nini kinachovutia watu kama haya maonyo yamekuwa akiwafikia? Kwa mfano, hii video nimeifanya kwako inamfikia mtu. Tena naweza nikafanya na mwingine akasema bwana kuna kafara hii na hii, ikamfikia mtu. Yule mtu akaifuata ile ambayo anaona kabisa kwa haya mafundisho inaonekana kuna uongo, lakini akaifuata ile asiifuate hii yako. Yani asifuatilie haya unayoyasema.
Kwa sababu sisi tushamtengenezea propaganda. Yaani propaganda huyo alioitengeneza watu wanafanikiwa na watu wanatoa ushuhuda. Wewe unaonaje mtu asiyejelewa na yule katoa ushuhuda kafanikiwa, wewe unasemaje?
Alafu aje huko lazima. Kwa hiyo propaganda inatengenezwa. Propaganda ndio kitu kibaya sana. Ukishatengeneza propaganda ile sasa, yule anahisi kabisa mimi nafanikiwa kabisa kabisa kabisa, anaona kabisa mafanikio hayo hapa. Bwana, kucheza na akili za watu simulizi. Ukishacheza na akili za watu wanaona hata umwambie nini. Kwani simulizi, kuna kipindi hapo waliingiaga wale watu wanaoiba wale. Mimi kwa sababu nimekaa kule Mchikichini kule. Unaweza ukatoka nao Kariakoo, yale maneno anayokuambia, unaenda nyumbani kutoa vitu. Haujawahi kuiona hiyo? Yani wale sijui yani wanasoma saikolojia yako, wanakupa tena pale nyumbani wanakuambia usimsikilize mtu. Na kweli mtu anaingia ndani anatoa vile vitu, akusikilizi, anatoa vile vitu. Unasikia watu baadaye kumbe nimeibiwa. Sasa ndio watu wanasoma psychology za watu. Kwa hiyo mimi nimeushuhuda, nimetoa, nilikuwa hivi, nilikuwa hivi, mambo yangu yamenyoka. Basi.
Mungu anakubariki ununue TV.
TV nayo Mungu anakubariki ununue TV. Umeona jambo la ajabu hilo? Nimeona juzi anasema yule dada kwamba Mungu ukaniotesha unipe 600,000. Siku ya pili akasema Mungu kaniotesha unipe funguo ya gari nyeupe. Kwa hiyo sasa ni michezo, na kila watu watatu wanne wakijiunga wanaanzisha kanisa. Kwa nini? Wanaona ndio sehemu kuu ya biashara, kwamba kanisani ndio sehemu kuu ya biashara. Kwa hiyo pale kanisani wanapokwenda anafanya miujiza yake, watu tena hawaendi kwa ajili ya ibada. Na ndio maana mtu anakuambia kanisa langu halichagui. Watu wote, ibada gani ya Waislamu na Wakristo kukaa pamoja, wakati Waislamu wana misingi yao ya ibada. Lakini anakuambia kanisa langu halichagui. Kwa hiyo tayari yule anaingia katika mfumo wa biashara. Niwaambie ndugu zangu wa Kristo, mimi nawahusia sana tusome Biblia. Tumeelewa simulizi? Siwaambii chochote zaidi, tusome Biblia. Yaani tujifunze sana kitabu cha Mungu Biblia, tutayagundua yote haya namna yalivyokuwa.
Tumeongea mambo mengi sana, labda kama una neno la kumalizia, malizia tu hasa kuhusiana na tuseme kwa haya yote tunayoyaongea na yanayoendelea kwenye nchi.
Mimi niseme kwanza tunakwenda kwenye uchaguzi 2025, lakini mimi niwahusie tuwe na uchaguzi wa amani, kwa sababu tukilitoboa jahazi hili sisi maskini ndio tutakaopata tabu. Simulizi Mtume sisi anatuambia dunia au nchi nikawa sawa sawa na jahazi ambalo lina partition mbili juu na chini, lakini ile jahazi linapita katika maji matamu. Lakini chini wanakaa wanyonge, juu wanakaa wenye uwezo wao. Watu wa chini wakitaka chochote lazima wawaombe watu wa juu wale. Siku moja wakawa wanaweka kikao chini hapo. Jamani, mbona kila siku tunaomba juu tu? Sasa tufanyeje na wale mabwana wakubwa? Sawa, chakula maji je? Jahazi linapita kwenye maji matamu ujue. Maji baridi, maji. Tufanyeje kwani sisi na wao wapo karibu na maji na tulitoboe.
Sisi.
Maji yatapita hapa, tutafanyaje? Tutakunywa. Wale watu wa juu wanawasikia jamaa wanataka kulitoboa nini hilo? Jahazi wakiwaachia maji watakunywa?
Hapana.
Wanyi wao na wale juu watu watakufa.
Wote.
Kwa hiyo Uislamu unahimiza amani, watu wasilitoboe jahazi, wasilitoboe nini jahazi. Ila tuwaambie viongozi nao amani hii inaletwa kutokana na msingi wa haki, na wao kwa wananchi watende haki. Tumekubaliana kuna katiba ambayo japo inalalamikiwa inafanyika, lakini kwa sasa ndio inatuongoza. Mimi mwananchi nifuate katiba na wewe kiongozi fata katiba inayotuongoza. Kwa hiyo yote anayepinga ile katiba, huyu sasa ndo anataka kuvunja nini? Amani. Ndio maana ni msifu sana mimi mama. Unajua kipindi cha Magu tulikuwa na tatizo kidogo simulizi wa namna vyama vya siasa katika kufanya nini siasa zao. Unajua kile kitu kiliwakaa sana hapo. Lakini mama alivyoingia aliona katiba inakubali, akamwambia fanyeni mikutano yenu. Lakini walipotaka kufanya maandamano akawaambia na gari ya polisi nyuma na gari ya ambulensi nyuma, mkipata matatizo pale amani haiwezi kuvunjia hata siku hii moja, kwa sababu mtu hakai na lile dukuduku hapa kwamba maandamano fanya lakini usitukane, siasa fanya lakini usifanyeje, usitukane. Unajua simulizi, yapo maelezo ya kumwambia mkuu au ya kumwambia kiongozi wa juu laini sana, ambayo mwenyewe akikaa akitafakari anaona hapa mimi kweli. Na niwaombe viongozi wengi tunaotakiwa kwenda madarakani tuwe na hofu ya kumuogopa Mungu. Kwa sababu mimi nimesema na mimi mwenyewe nategemea kuwa mbunge Mafia. Kwa hiyo nimesema viongozi wengi tunaotakiwa kuwa madarakani tuwe na hofu na Mungu. Kila tunachofanya tumtangulize Mungu mbele. Usinionee mimi kwa sababu hakuna wa kukuuliza. Jua kuna kufa na Mungu atafanyaje? Atakuuliza. Na kusudia tuwachague viongozi wenye hofu na Mungu. Mafia inshallah.
Wanakujua wote, jitambulishe na jina lako wewe, wanajua
Mimi bwana naitwa Sheikh Shafi Shomari Pango. Kija Pango Mafia, ukishuka kusema bwana Pango ndo sisi wenyewe. Asili ya Pango ya jina letu sisi ni watu wa Msala huko Rufiji. Babu yetu alivyotoka Uarabuni, mimi Sharifu ujue. Babu yetu alitoka Uarabuni alifikia pale Msala. Na asili ya jina la Pango kwamba watu walikuwa wanakuja kuweka amana zao pale. Sawa, amana zao zinakuja zinawekwa na kila mtu amana yake anaikuta vile vile. Ndio hapo bwana, hili Pango hili. Kwa hiyo ndio sisi asili ya jina letu hilo Pango. Kwa hiyo asante sana.
Sawa Sharifu. Kama ndio channel yetu kwa mara ya kwanza.
Naitwa Kutu Mkenya au Mkenya Makope. Nenda pale YouTube, andika Maks Media. Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment. Kazi zipo mingi tu, mambo moto moto. Tukutane Maks Media.